Mtoto Mungu wangu kuniletea kwa shida. Nitafanya nini? Mtoto mwerevu nimesomesha na akili yangu yote na mali yangu yote. Haki ya Mungu.
Mama, mama, wacha nikwambie kwanza.
Ni nini unaniita mamu?
Wacha nikwambie.
Unaniita nini mamu? Hapana.
Unaona huyo msichana huyo?
Eh.
Huyo msichana ni mkora. Hata nilikwambia nilimkuta hapo wakiendanga. Sasa huyo usiwahi mleta, usiwahi mleta.
Wakienda sikiza, sikiza sasa mtoto wangu.
Eh.
Mi nimekusomesha mtoto mzuri, anaonekana kwa barabara. Nilikuwa natamani sasa uoe msichana amesoma, ako na mali. Mtu tu kimeoga, mtu nimeleta ameanza kuogea kwangu, ndio sasa umeona umpatie mimba ukweli.
Hapana, hiyo ni uongo.
Unajua wewe unanikasirisha.
Hiyo ni uongo niliwekewa. Niliwekewa uongo.
Unajua unaniaibisha hata kwa wamama wenzangu.
Kama utawahi, kama utasikia hiyo ni uongo, hata mimi niende nyumbani.
Sasa uongo gani?
Na usimlete huyo msichana tena.
Nisimlete hadi na umefanya mambo baya na yeye.
Usimlete. Umlete ndakuja nikuange.
Sasa ndio shida ya kuajiri wasichana kwa kazini, hata uwafanyie aje. Mimi sasa ni stress tu.
Mimi naenda hapa.
Sasa hii sitakuwa ni police case. Sasa hao wasichana wanakaa aje polisi? Hivi kazi gani sasa? Na hiyo kijana nakataa. Si angechukua huyo na nini anaona ni masonko. Matajiri wana nini? Sasa hivyo mimi nitapeleka wapi? Mimi hapana.
Sasa itakuwa aje? Hii mimba niko nayo sio ya huyo mtoto wa mama. Mama huyo ameniajiri na nimemwekelea ndio at least nisaidike. Sasa mwenye nyumba hata hana uwezo, sasa nitafanya nini? Kisha nini sasa? Haki sijui nitaenda wapi. Mimba ndio hii na sina chochote, sijui nitafanya nini haki.